Moja ya video ambayo ina trendi sana katika mitandao ya kijamii ni video ya Zari the Boss Lady, yani Zarina akiwa na kipenzi chake Shakibi. Video hiyo imezungumziwa sana katika mitandao ya kijamii na sisi tumependa tukusogezee wewe mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Lakini video hiyo baada ya kuiposti Zari the Boss Lady kwenye ukurasa wake wa TikTok, lakini Mange Kimambi yeye ameposti katika ukurasa wake wa Instagram na amekuja na kurusha jiwe gizani na kutupa dongo lake kwa Zari the Boss Lady. Baada ya kuposti moja ya video hiyo, alikuja akaandika moja ya caption ambayo ilikuwa inasema kwamba huyu kaka ni mdogo jamani, mpaka ndevu kwenye kidevu zinahesabika, ndo zinaanza kuota jamani. Ni bora angekomaa na baba wa watoto wake wakalea watoto kuliko kwenda kutembea na kijana wake wa pili. Do, kuliko kutembea na kijana wake wa pili. Hayo yalikuwa ni maneno ya Zari the Boss Lady anakuambia ya kwa, hayo sorry, yalikuwa ni maneno ya Mange Kimambi anakuambia ya kwamba kijana yani Shakibi bado ni mdogo sana, nalingana na yule mtoto wake wa pili, ni bora angekomaa na Diamond Platnumz Chibde Chibdi ili waweze kulea watoto. Lakini tukasema hebu acha tukusogezee moja ya video hii hapa.
Esebo Geradi waffe. Esebo Geradi waffe.
Nafikiria umetazama moja ya video hiyo ambayo wadau mbalimbali wameandika maoni yao mengi sana, nawe nakusii andika komenti yako hapo chini na sisi tutaipitia kama tunavyozipitia hizi. Lakini kama huja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Maoni yalikuwa kama ifuatavyo. Watu wamecharuka huku kwenye komenti, kila mmoja ameandika komenti yake kwa jinsi anavyojisikia yeye. Huyu hapa alikuja akasema kwamba yani sijui Zari anatafuta nini kwa hawa watoto jamani. Zari the Boss Lady hafahamu anatafuta nini kwa hawa watoto. Baada ya mdau huyo kuandika komenti hiyo, kumekuwa kuna mabishano makali sana kati ya Team Diamond na Team Zari the Boss Lady. Huyu hapa alikuja akasema kwamba aisee Baba Tiffah kampa uchizi huyu dada, alijua anaweza kurudiana naye baadaye, kumbe wapi. Ndo maana sasa hivi chagua chagua yake nazi kaipata hiyo. Lakini huyu hapa alikuja akamjibu akamtagi na kumwambia hivi, alijua anaweza kumrudia ili amzalishe tena au kashawaachia huyo babati wenu, pambaneni naye mkome Zari the Boss Lady. Yani alijua Diamond Platnumz kuwa Zari watarudiana afuzeni amzalishe, kumbe wapi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe unatafutaga nini kwa baba zako? Mtoto una kadi lake la kliniki wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndevu sio ishara ya utu uzima jamani, kuna vijana wadogo tayari wana ndevu kushinda baba zao. Do, kuna vijana wadogo wana ndevu kushinda baba zao, hiyo ni kweli jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba njaa mbaya sana, yaani hili penzi sijawahi kuvutiwa nalo kabisa, akaweka emoji za kulia. Lakini huyu akaja akasema ya kwamba unataka likuvutie ili liweje jamani, unataka likuvutie ili liweje? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa Waislamu ni sawa, maana hata Mtume Bi Khadija alikuwa mkubwa sana kuliko Mtume. Do, kwa Waislamu unaambiwa hii ni kawaida sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndo shemeji yenu hata kama ndo shemeji yenu hata kama hana sharubu, mheshimu shemeji yenu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba bado wanapambana, bado wanabemendana, utawaelewa tu. Lakini huyu akaja akasema kwamba kijana wake wa kwanza huyo sio wa pili jamani, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu Akaja akasema kwamba hata mimi ni mdogo nina ndevu kumzidi. Oh, sorry, hata mimi ni mdada nina ndevu kumzidi jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mshamba wa mapenzi Zari. Lakini huyu akaja akasema kwamba mbona bwana hajachachuka kama Baba T hivi jamani. Lakini huyu akaja akasema da, kaeka emoji za kucheka tu. Lakini huyu hapa akaja akaanza kwa emoji za kucheka akasema ni shida hiyo. Lakini huyu akasema inasikitisha sana, sikutegemea Zari anaweza kufanya utopolo kama huo. Lakini huyu akaja akasema kwamba ndo ameshatutambulisha na pete ameshavishwa jamani, inabidi tumheshimu shemeji letu, shemelai wetu. Wadau wameandika komenti zao nyingi sana, na wewe nakusii kama mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online, hebu andika komenti yako hapo chini. Lakini kama huja subscribe channel yetu, hebu fanya kusubscribe kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tutapokuwa hewani. Asante.